Na tukirejea hapa nchini, utamaduni wa kusoma vitabu ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeendelea kuhimizwa katika jamii.
Naam, kabisa. Na katika kuzungumza siku ya kuuza vitabu, moja ya vitu ambavyo vinatajwa kwamba huenda vinasaidia kuwafanya watu wapende kusoma vitabu ni namna ambavyo kitabu hicho kinavutia. Inawezekana labda tunalaumu kwamba watu hawana utamaduni wa kusoma vitabu, labda waandishi wa vitabu kuna vitu inabidi waviweke kwenye vitabu vyao ili viweze kuwa na mvuto ambao utafanya watu wavipende na watu wavinunue na wapende kuvisoma. Hili lina mchango gani? Hebu tuliangalie, na tunaye hapa Amos Maziku, huyu ni mwenyekiti mtendaji wa People's Builder. Hii ni taasisi tuseme ambayo inafanya kampeni ama inatoa hamasa kwa jamii kuwa na utamaduni wa kusoma vitabu, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii yenye watu wenye maarifa ya kutosha, kwa sababu maarifa yapo kwenye vitabu, na mtazamo chanya pia wa maisha na mtazamo wa mafanikio unajengwa na usomaji. Amos, karibu sana.
Asante sana mwandishi wa habari.
Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Nataka nijue tu mpaka sasa hivi, huu ni mwaka 2023, mwezi wa 9, tangu mwaka umeanza, wewe binafsi ambaye unahamasisha watu wawe na utamaduni wa kusoma vitabu, umeshasoma vitabu vingapi?
Naam. Ndio. Kimsingi mwandishi, mimi nasoma kitabu kimoja kila wiki. Yaani mimi kusoma vitabu ni starehe. Kama ukifika Brazil watu wanapenda kucheza mpira.
Ndio.
Yaani ni utamaduni wao.
Ndio starehe yao.
Mimi nimekufanya kusoma vitabu kuwa utamaduni. Ukifika nyumbani kwangu peke yake na library ya vitabu visivyopungua 900. Na watoto nyumbani wanaenjoy kusoma vitabu. Kwa hiyo swala la kusoma vitabu kwa kweli nashukuru Mungu tangu tuanze kulifanya kwa watu mbalimbali, watu wanapokea sana. Unajua, kwa mfano Brazil wanapenda kucheza mpira na inachangia sana uchumi wa nchi hiyo. Lakini pia hata nchini hapa, moja ya mission yangu na vision ni kuona taifa la Tanzania likitajwa, watu wakumbuke kwamba nchi hiyo inasoma vitabu. Yaani ndio kazi ambayo naifanya kila siku.
Sasa bwana, unajua umesema una vitabu vingi hivyo.
Ndio.
Bila shaka huna vitabu vyote, kuna ambavyo wewe unavichagua. Kitu gani ambacho kinakuvutia kwenye kitabu?
Swali zuri. Kimsingi vitabu ni kama dawa. Vitabu, kila kitabu kinashughulikia tatizo fulani. Kwa mfano kuna mtu ambaye anataka kujifunza kuhusu kuongea mbele ya watu. Kuna kitabu cha public speaking. Kitabu ambacho kinafundisha mbinu za kuweza kuengage watu.
Naam.
Mbinu za kuweza kuzungumza na watu. Kama mtu anataka kuwa kiongozi bora, kuna kitabu kizuri kinachozungumza uongozi. Na ndio maana nilipoenda hata Butiama kwa Mwalimu Nyerere, nikakuta kibonge la chumba limejaa vitabu. Yule mzee ndio maana alikuwa akitoa hotuba mpaka leo zinakumbukwa. Kwa nini? Siri yake moja kubwa.
Alikuwa anasoma.
Anasoma vitabu.
Na ukisoma unapata maarifa, unasema maarifa yanafichwa kwenye vitabu.
Kwa hiyo bwana, hata sisi watangazaji tunaweza tukawa tunasoma vitabu jinsi ya kuwa mtangazaji mzuri.
Yaani kabisa kabisa. Ukitaka kuwa mtangazaji mzuri, kwa sababu nyinyi ni, yani ninyi ni influencers. Mnatoka msome sana.
Ndio.
Sana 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 kabisa.
Hata ndugu zangu wa kina Aika Mrema na Salsha ambao wanashika kamera wanaweza kusoma pia vitabu jinsi ya kuwa wapiga picha wazuri.
Yaani sana tu. Yaani kama nilivyosema, kila engo dunia hii ina kitabu chake. Iwe kamera, iwe nini chochote.
Kila kitu.
Ukiangalia utamaduni wa kusoma vitabu katika jamii yetu, unauonaje?
Kimsingi Tanzania usomaji wa vitabu bado uko chini.
Unadhani ni kwa nini?
Uko chini kwa sababu ya misingi ambayo inatengenezwa tangia utotoni. Watu wengi ukienda kutembelea mafamilia nyingi, ni familia chache sana zina library. Yaani si jambo ambalo watu wanalifanya kama utamaduni majumbani kuweka vitabu. Kwa hiyo tunahamasisha kwamba kila familia ijenge utamaduni wa kuweka vitabu ili hata watoto wasome. Ukiijenga tabia kuanzia utotoni, tunatarajia huyo mtu akishaikamata moja kwa moja atakuwa msomaji lifetime. Lakini kama mtu akashindwa kuadopti tabia fulani ambayo ilitakiwa ijengeke vizuri hata tangia utotoni, akitaka kuitengeneza ukubwani itabidi atumie nguvu sana. Na atahitaji nidhamu kweli kweli. Kwa sababu watu wanasema ukitaka kusoma vitabu, labda wewe sio msomaji wa vitabu unataka kufanya kwa tabia. Walau hakikisha unasoma vitabu siku 21 mfululizo bila kustop. Ili kuitengeneza hiyo tabia yako.
Umeona? Kwa hiyo tunafanya hiyo hamasa, tunahamasisha sana kusoma vitabu.
Anasema mazoea hujenga tabia.
Yes. So unajua ukiwa unanyanyua vyuma baada ya muda unajenga misuli. Hata kusoma vitabu, hadi unavyoweza kusoma brain power inakuwa kubwa sana.
Sawa sawa. Sasa bwana ida nataka ninyanyue vyuma. Nani, wewe ulijikutaje umeanza kupenda?
Au nini kimekusaidia?
Kwa kweli kwanza nafikiri neema ya Mungu. Bahati nzuri pia nilizaliwa na mtu ambaye ni mwalimu. Babangu alikuwa mwalimu wa shule ya msingi.
Ndio.
Nimekulia kijijini kule, hapakuwa na umeme. Kitu kimoja muhimu kilichokuwepo nyumbani ni vitabu. Kwa hiyo nilikuwa na enjoy kusoma vitabu, na tu nikwambie tu mwandishi, kusema kweli mimi sija struggle shuleni. Yaani mimi kusoma sio issue. Nimefanya vizuri hata ukienda mashuleni,
Rekodi zako ziko wazi.
yaani ziko vizuri. Ziko vizuri. Ukienda kwenye shule kuna nimevunja records.
Sasa kaka, unajua kila mtu ukimuuliza anakuambia nilikuwa nafanya vizuri. Hakuna ambaye atakusimulia bwana mimi nilikuwa sijui chochote, yaani nilikuwa niko nyuma.
Au wachache sana utasikia wasema hivyo.
Kila mtu anajisifia, hata wazee bwana mimi nilikuwa shuleni nilikuwa niko vizuri sana.
Yes. Yaani vitabu vinafanya maajabu pia. Kwa mfano, juzi nilikuwa naongea na mwalimu mkuu wa sekondari mmoja hapa Dar es Salaam. Akaniambia wanafunzi zaidi ya 80% wana shida kubwa ya lugha ya Kiingereza.
Yeah.
Wanahangaika sana kwa lugha ya Kiingereza. Mimi mwalimu wangu alinifundisha ukitaka kujua lugha ya Kiingereza, penda kusoma vitabu. Lugha inahamia yenyewe kichwani. Lakini kwa sababu watu usomaji wa vitabu imekuwa shida. Kwa mfano ukienda mashuleni sasa hivi, watoto wanasoma ma pamphlet.
Na ukisoma vitabu unaongeza pia msamiati na nini.
Yes, power unajifunza. Sasa watu wanasoma mapamphlet wanafunzi, matokeo yake ni kwamba hawapendi tena kusoma vitabu. Hata vyuo unakuta wanafunzi wanasoma past paper. Yaani hawana muda ule wa kusoma vitabu. Kwa hiyo tuna miss vitu vingi.
Sasa unajua tuzungumze kwa habari ya kuuza vitabu, kwa sababu ili usome kitabu lazima kikuvutie kiuze.
Sawa. Ndio.
Watu ambao wanaimba au wanaandika vitu kuhusu mapenzi
Ndio.
unakuta wanapata sana wanunuzi. Kuna bwana mmoja anaandika kitabu cha wanandoa kinaitwa Msinyimane.
Ndio.
Yule bwana anasema anauza sana vitabu.
Yeah.
Sasa kwa vitu gani ambavyo unadhani waandishi wavizingatie ili unawezekana kitabu kina maudhui mazuri, lakini jinsi ambavyo labda hajaweza, unajua kuna fani afu kuna maudhui, lakini kwa upande wa fani labda hajafaulu sana kutengeneza mazingira ya kumvutia msomaji, kwa maana uchaguzi wa jina la kitabu, cover na vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Unadhani kitu gani ambacho pengine ungependa kuwashauri waandishi wa vitabu?
Mr. Goodluck, inaonekana kumbe unafuatilia vitabu. Kwa sababu umezungumzia mambo ya msingi kama title ya kitabu. Kwanza title ni muhimu sana unapoandika kitabu chako kiwe na title inayovutia.
Ndio.
Mnaona magazeti? Magazeti wanahakikisha kwamba ile title inakuwa inavutia ili iweze kuuza.
Ndio.
Hiyo ya kwanza. Lakini cha pili, vitabu vingi sana ambavyo vina engage, vina point, lakini kwa kiwango kikubwa kina story.
Ndio.
Ukimwangalia mtu kama Kanumba Steven, aling'ara sana kwenye medali za masuala hata ya uigizaji.
Ndio.
Moja ya siri yake kubwa ilikuwa ni kusoma vitabu. He was a reader of books. Yaani maana yake ni kwamba waandishi wetu wajifunze kwanza kujua jamii ina mambo gani inayohitaji, ina shida gani kwa sasa hivi, ili uweze kuwa unatoa kitabu kutatua tatizo.
Ndio. Ndio.
Mtu ana shida yake, unampa kitabu anasoma, afu anakuambia kama alikuwa na shida ya ndoa, mambo yananyoka kabisa. Kama ana shida ya business, mambo yake yanakaa vizuri.
Kwa inabidi usome watu wana shida gani, wana mitazamo gani,
Wana shida gani?
Kabisa kabisa.
afu unawaandikia vitu ambavyo itakuwa dawa sasa ya
Kabisa kabisa kabisa. Kwa mfano nilikuwa nimeenda Geita, nikamkuta jamaa mmoja, nilikuwa nahamasisha usomaji wa vitabu kwenye benki.
sasa.
Jamaa mmoja akaniambia, "Brother, mimi nataka kuwa CEO. Mimi nataka kuwa CEO. Hebu ni recommend vitabu." Nimempatia vitabu, as we speak sasa hivi ni manager kwenye hiyo taasisi.
Anaelekea kuwa
Yaani tayari ni branch manager. Wakati huo alikuwa officer. Kwa hiyo tayari napata simu nyingi za watu ambao walikuwa hawasomi, sasa hivi wanasoma na wanaona matokeo.
Sasa kaka huyu anataka kuwa CEO, sasa anataka kuchukua cheo cha mtu.
Hamna shida. Hamna shida. Yaani popote pale ulipo, waza pakubwa. Hata ukiwa ndani ya hii media, waza kuwa mkurugenzi.
Ile wewe unataka kuwa nani? Au inatosha kwa hapo.
Kwa hiyo tunasema think big. Waza vitu vikubwa.
Usikute unataka kuwa CEO.
Ni vizuri, na ukiwa na idadi kubwa ya watu wanaowaza kuwa wakubwa, institution au taasisi inakuwa kubwa.
Ndio.
Kwa sababu watu wanaowaza mambo makubwa, kila anachokifanya kinakuwa na bias ya kitu kikubwa.
Basi sawa. Sasa katika hilo ulilozungumza bwana, sisi tulikubaliana wakati tunaanza mwaka, tuliweka makubaliano na watazamaji wetu kwamba itakapofika mwisho wa mwaka, mwezi wa 12 tutaulizana, kila mtazamaji wetu atatupigia, atatuambia amesoma vitabu vingapi mpaka mwaka unaisha, na katika vitabu ambavyo amesoma atachagua kimoja, atatupa summary kinahusu nini hicho kitabu.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunaendelea na tunaendelea kukumbushana wakati huu mwaka unazidi kufikia ukingoni. Sasa mtazamaji ambaye bado hujasoma kitabu chochote mpaka sasa, bado una nafasi mwezi wa 9 wote, wa 10, wa 11, wa 12, walau unaweza ukasoma. Hata ukisema bana nisome kitabu kimoja kwa mwezi, unaweza ukasoma hata vitabu 4 mpaka mwaka unaisha, si haba. Utakuwa umeongeza maarifa ya kutosha kwenye akili yako. Bana, tunakushukuru sana, lakini kwa ujumla ungependa kuiambia nini jamii kuhusiana na utamaduni wa kusoma vitabu, lakini pia kwa waandishi kuhusu kuwa na vitabu vyenye mvuto ambavyo vinaweza kufanya watu wauze, lakini pia kuhusiana na watu kuwa na utamaduni wa kwenda kwenye bookshops na sehemu ambako wanauza vitabu, wanunue vitabu?
Ya, naweza kusema tu kwamba kwa kutosoma vitabu mtu anapoteza vitu vingi sana bila kujua. Hata kiwango cha hela unazopoteza kwa sababu ya kutosoma vitabu ni kikubwa mno.
Ndio.
Kwa hiyo nahamasisha kwamba swala la kusoma vitabu lisiwe tu swala la hivi hivi, liwe la lazima. Yaani jitahidi uweze kutenga muda uweze kusoma vitabu. Asubuhi ni muda mzuri zaidi wa kusoma kwa sababu kichwa hakijachoka. Ni muda ambapo ukishika kitu kinakamatika. Kwa hiyo nahamasisha aidha kitabu cha Kiingereza au cha Kiswahili, soma kitabu. Utakuja kunishukuru. Na kwa nasema elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho. Ukiwa na umri wa miaka 50 ukawa unasoma kitabu, wewe ni kijana. Na mtu kama una miaka 30 na husomi vitabu, wewe ni mzee tayari. Kwa sababu brain yako ni imeshachoka tayari.
Kwa sababu wazee wenyewe wanasoma, mimi na mzee wangu anasoma vitabu.
Anapiga nundo.
Anasoma vitabu kweli, kuna miaka zaidi ya 80.
Yes. Mtu anayesoma
Magazeti, yani gazeti lazima anunue gazeti kila siku.
Mtu anayesoma vitabu kimsingi anaishi maisha marefu. Yaani ukisoma tu, yani wanasema kwamba mtu anayesoma vitabu anaishi zaidi ya miaka 500.
Kwa nini? Kivipi?
Ni kwa sababu unapopitia, kwa mfano chukulia kitabu cha Mzee Mwinyi. Ukichukua kitabu ukakisoma kile, experience ya mzee ile unaichukua. Unakuwa kama umeishi maisha yake tena. Kwa hiyo you can count the years by that way. Kwa hiyo kusoma vitabu vinakufanya uishi longer, lakini unapata amani ya moyo, unaweza kusolve matatizo kiurahisi sana. Kwa hiyo nawahamasisha watu waweze kusoma vitabu. Na sisi tupo kwa ajili ya hiyo kazi kama People Builders. Tupo pale Ubungo Riverside kwa watu ambao wangependa pia kupata consultation zaidi. Lakini nikwambie tu niwapongeze sana watangazaji wa Trumpet kwa kuwa na maono ya kuwa na vipindi vyenye value kama hivyo.
Naam, nakushukuru sana. Asante sana Maziku bwana. Mimi nimefurahi ulivyosema kwamba watu wasome vitabu watakuja kukushukuru. Na unaweza kuongezea nimekaa pale watakuja kunishukuru.
Asante, na nyinyi pia mtakuwa sehemu ya hiyo vision.
Na sisi tunahamasisha kwa namna yetu, tunatumia kipindi hiki pia kuhamasisha, ndio maana nimekuambia kuhusu makubaliano yetu na watazamaji mwanzoni mwa mwaka. Sawa, tukamilishe hivi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.